Nyinyi ni watu wazuri sana, hata nyinyi ni watu wa kujivunia kutupokea hivi, kwa sababu jambo hili mara mingi kutokelezea sana ni vigumu. Mungu awabariki na akumbuke katika ufalme wake.
Amen.
Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Minani Taylors. Tunaishi Kayole, tumekuja na kanisa, wale ambao wametoka Umoja, wengine wakatoka Lanimau. Lakini najua tutakuwa na muda wa kuwapokea. Kwa hivyo sasa tunaenda kujifunza neno la Mungu. Tunaomba wale ambao mnasikiza mtachukua makalamu, wengine muandike kama vile Geoffrey ametuelezea, akasema ya kwamba swali litaulizwa baadaye. Kwa hivyo lakini kabla ya kuanza nimekuwa na swali moyoni mwangu ili muweze kunijibu. Ni vizuri kutembea na mtu ambaye mnaelewana, si ndio? Ni katika kitabu cha Amos 3:3 amesema ya kwamba kwanza mtu muwe na maagano, muelewane ili uweze kufahamu mimi ni kufahamu na mimi, alafu na wewe unifahamu, si ndio? Tulikuwa tunataka tuwajue sisi ni watengenezaji ambao wametoka kanisa la SDA na wakatoka katika madhehebu mengine mbalimbali, tukapatana pamoja tukaitwa watengenezaji kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12. Wakasema kwamba watakuwa watu wa kutengeneza mahali palipobomoka. Asanteni. Kwa hivyo sasa nilikuwa niwaulize ili tuende kuzungumza kwanza kweli tuwajue. Hapa tuko ni SDA kwa sababu hapa Bahati mimi napafahamu. Hapa ni kama karibu kuna SDA, si ndio? Ukiteremka hapa chini Bahati Towers, si ndio?
Yes.
Nimejiuliza moyoni, si kwa ubaya tafadhali. Nawaomba mniambie, je, mko pamoja na wale ama mlitoka?
Yes.
Ni swali. Alafu tuendelee. Mko pamoja na wa SDA hawa ambao ni nomino hawa wa hapa karibu Bahati Towers kidogo chini, ama hamko pamoja? Halafu niendelee na somo letu. Na mmoja anaweza jibu. Na waomba si kwa ubaya, sio kwa nini, tafadhali tafadhali nawaomba msamaha. Kama nimewakosea naomba msamaha. Ndio dadi. Sasa.
Wacha nijibu. Nashukuru kwa swali. Unajua kufahamiana pia ni vizuri.
Ndio.
Ndio vile utakavyojua namna labda unavyofanya wasilisho lako. Sisi ni Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Tumetoka katika pia makanisa mbalimbali tofauti tofauti.
Ndio.
Tuko pamoja na wao.
Mko pamoja na wao.
Tuko pamoja na wao.
Ndio.
Lakini wakati mwingi hutenga muda wetu wa kusoma hapa kwa kukosa nafasi ya labda muda ambao tungeweza kusoma pamoja na wao. Kwa hivyo tunatofautishwa tu kwa kitu kidogo.
Ndio.
Ya kwamba tuko na ukweli ambao tunasema ukweli wa wakati ambao labda hatuwezi pata muda kusoma na wao. Kwa hivyo hatujatoka. Tukipata wakati mwingine kama Sabato ijayo tutarudi kushiriki na wao.
Haya, asante, Mungu akubariki. Haya. Kwa hivyo sasa acha tuendelee. Kwa sababu gani nauliza hivyo? Kuna mahali naweza guza ukute nimepoteza muda, hayatuhusi wakati huu, si ndio?
No.
Na ukute sasa tumepoteza muda bure. Ni vizuri tuende tukijua na wale ambao tuko pamoja. Sasa wale ambao mnaenda kujifunza pamoja ni wale ambao wametoka tukaitwa watengenezaji. Najua hilo mmeshatufahamu sisi, si ndio? Haya, acha niite mwalimu atatusaidia ili tuendelee, tumkaribishe. Karibu.
Happy Sabbath.
Happy.
Happy
Happy Sabbath.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii. Ni nafasi nzuri kabisa ya kukutana na ndugu zetu. Si tuna mbingu moja.
Naam.
Nimefurahishwa na vile mnavyo Andaa mambo yenu. Ni mazuri, yamenifurahisha, yamenivutia. La pili, kuna watu nimeona, sitaki kuanza somo kabla ya niwaambie na wajua, labda hawanijui. Ya kwanza ni huyu ndugu ambaye amejibu hiyo swali, nilimjua kitambo sana, na ndugu huyu wengine ni wageni kwangu. Kwa majina naitwa Muiruri. Mimi tunashiriki na hawa ndugu, lakini nimetoka sehemu za Murang'a. Kwa hivyo nimekuja asubuhi, kasikia kuna ndugu wetu ambao wanahitaji tushiriki pamoja, na nashukuru Mungu sababu nimepewa nafasi hii kuongea mbele zenu. Jina la Mungu lipewe sifa.
Karibu.
Sasa sijui kama ndio mtaanza dakika zangu, sababu hiyo haikuwa eh?
Dakika zako hazijaanza mpaka wewe useme ndio tuanze.
Okay. Sawa.
Ukituambia anza tunaanza.
Sawa. Sasa kwa huo muda wa saa 1:30 nataka tukuwa na somo ambalo litakuwa na vipengele kama vitatu maguuni. Ya kwanza, dakika fupi za kwanza nataka mtuelewe vizuri, si ndio hivyo?
Naam.
Sisi tutaongea kuhusu namna ya kutumia hizi vitabu za Ellen White dakika kama 15. Halafu ya pili, kipengele cha pili itakuwa ni SDA Seventh Day Adventist katika stages tatu, vile ilianza, mahali ilifika na wakati sasa iko. Ya tatu itakuwa ni kuelezea namna sasa inafaa mambo ambayo yameingizwa mageni katika kanisa, na la mwisho inafaa tutoke ama tukae ndani. Hizo ni vipengele ngapi?
Mbili.
Nimeelezewa hiyo, mlikuwa mmeongea, tuliongelee. Kwa hivyo sasa naomba nianze nihesabie hizo. Ya kwanza ni namna ya kutumia vitabu za Ellen White. Nikianza niseme ya kwamba kuna vitabu zinaitwa Roho ya Unabii, The Spirit of Prophecy, kama vile tunasoma kwa Biblia, Revelation 12 verse 17, Isaiah 8 verse 20. Roho ya unabii. Hicho ni kipawa ambacho Mungu alipea kanisa la mwisho. Na hizo vitabu ni zile ambazo zinaelezea Biblia. Tunaanzia Spirit of Prophecy books ni kama nane. Ya kwanza kuna Great Controversy, kuna PP, kuna PK, kuna AA, kuna Desire of Ages, kuna Mountain of Blessings. Nataka kusisema mnazijua kwa sababu nimeona nyinyi wasomi. Hizo tunaziita Spirit of Prophecy books ambazo directly zinaongelea Biblia. Tunazozitumia hazina sheria nyingine isipokuwa ni ile ya Biblia. Kwa hivyo inapanua Biblia. Kuna vitabu za aina ya pili ambao tunaita ni testimonies. Inaanza Testimonies for the Church, book 1 to 9. Hiyo nayo ni testimonies. Kuna zingine zinaitwa compilations. Inatoka kwa testimony kidogo, inatoka kwa selected messages, inatoka kwa spirit of prophecy, zinaunganishwa kama TM, kama Testimony to Ministers, kama Adventist Home, kama Counsels for the Church, zinaungana hivyo. Unakuta quotation moja imetoka kwa vitabu za Roho Nabii, tena kwa testimonies. Ya mwisho ni devotional books ambazo ni zile Ellen White alikuwa andika kila wakati.
It is the privilege of every Christian, not only to look for, but to hasten the coming of our Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo katika hizo vita vinne nataka niongelee sheria ambazo labda
Were all who profess his name bearing fruit to his glory, how quickly the whole world would be sown with the seed of the gospel.
hebu nifinyie hiyo.
Quickly the last harvest would be ripened, and Christ would the precious
Sasa kwa tunapoingia kwa testimonies, ndio tumeona zina sheria zake. Sheria ya kwanza iko Selected Message book 1 page 58 paragraph ya kwanza. 58 paragraph ya kwanza 1 SM. Na hizi sheria ndio tunazitumia. Ya kwanza ni hiyo. Wanasema pale the use of the testimonies, time and place to be considered. Unapotumia hizi testimonies, Si usome tu alafu we apply direct, lazima uangalie time and place. Hapo chini nasema, regarding the testimonies, nothing is ignored, nothing is cast aside, but time and place must be considered. Nothing must be done untimely. Some matters must be withheld because some persons would make an improper use of the light given. Nasema tukitumia hizo vitabu tuzingatie muda na mahali ziliandikiwa. Mambo yote ambayo yako katika shuhuda ni ya muhimu, lakini yasifanywe kwa muda usiofaa. Kuna mambo mengine yameandikwa pale yanafaa kufanya nini? Kuwekwa kando kwa sababu yanaweza tumiwa vibaya. Kwa nini tuseme hivyo? Kitabu kinaitwa Counsels for the Church, page 92, paragraph 5. Inaongea kuhusu kwa nini hizi shuhuda zilikuja. Hizi, they are not the spirit of prophecy books. Hizi ni testimonies for the church. Zilikuja kwa nini? Mungu katika Revelation 12 verse 17 anasema ya kwamba kanisa la Mungu litakuwa linashika sheria za Mungu na ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo, ambao ni spirit of prophecy. Sasa CCH 92.5 nisome. But there are not many of you that really know what is contained in the testimonies. You are not familiar with the scriptures. Hapo sasa anaelezea kanisa. Point ni hiyo sasa ningependa uunderline hapo. If you had made God's word your study with a desire to reach the Bible standard and attain to the Christian perfection, you would not have needed the testimonies. Anaambia kanisa, kama tu mungesoma neno la Mungu ambalo ni Biblia, mkiwa na nia ya kujua mapenzi ya Mungu na mufike kiwango ambacho muwekewa na Biblia, hakungekuwa na haja ya nini?
Yeah,
Ya hizi testimonies. Kwa hivyo zilikuja wakati kanisa lilikataa kushika Biblia na kulisoma na kujiweka kwenye kiwango cha nini? Cha Biblia. Kwa hivyo hizi testimonies hatuwezi kuzilinganisha na Biblia. Chini inasema, it is because you have neglected to acquit yourselves with the word inspired book, with the God's inspired book, that he has sought to reach you by simple, direct testimonies, calling your attention to the word of inspiration, which you have neglected to obey, and urging you to fashion your lives in accordance with the pure and elevated principles. Kwa hivyo ni kwa sababu kanisa lilifika mahali ambapo likadharau neno la Mungu lililoandikwa ambalo ni Biblia. Hata kabla ya SDA kuwepo, kulikuwa na kipawa cha roho ya unabii ambacho kilitabiriwa. Lakini tunapoingia kwa testimony sasa, ilikuwa ni kama vile Waisraeli walipewa amri 10 za Mungu. Walipokosa kuzishika vizuri, walipewa amri zingine zaidi ya 400 ambazo sasa tunapoingia kwa Sabato ni amri ya 4. Lakini walipoendelea kuvunja, mama mmoja akashikwa akiwa anavunja Sabato, wakampelekea Musa. Musa akaambiwa na Mungu apigwe kwa ikaongezwa sheria nyingine, mtu yeyote akivunja Sabato atafanya nini? Atauawa. Hiyo ni sheria imekuja ya kusupport nini? The Ten Commandments. Tuko pamoja na mnazijua ni nyingi. Kwa hivyo hizi testimonies ni nzuri, zimekuja kwa kanisa kwa sababu ya kusupport neno la Mungu ambalo liko kwenye Biblia. Sheria ambayo sasa nataka tuiangalie katika hapo hapo juu, hebu enda juu kidogo. Soma hapo, the Spirit was not given nor can it be bestowed to supersede the Bible. Hii spirit of hii sasa haikuja ili iweke Biblia kando iwe ndio inatumika. Tuko pamoja? Inasema for the scriptures explicitly state that the word of God is the standard by which all teachings and experience must be tested, says the Apostle John. Inasema ya kwamba kwa sababu neno la Mungu linajitoshelesha, na Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ndio kigezo cha kujaribu mafundisho yote na misingi yote.
Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati ambapo unaweza soma testimony uone kama inakuja kupinga neno la Mungu, haufai kushika kwa testimony, shika kwa nini? Kwa Biblia. Tuko pamoja? Hapo juu kidogo, to point men to the Bible. The written testimonies are not to give new right. Happy Sabbath. Lingine la kuzingatia tunaposoma hizi vitabu, tusisome zilete msingi mpya ambao hauwezi kusapoti na nini? Na Biblia. But to impress vividly upon the heart the truths of inspiration already revealed. Tuko pamoja? Ni kwamba hizi shuhuda tukizisoma, tusijenge misingi yetu kwa shuhuda, kwa sababu hakuna kitu kipya. Shuhuda zinafaa kufanya nini? Kuleta. Ikisema hivyo tuzingatie nini? Maandiko, tulinganishe. Kwa hayo machache nilikuwa nataka kuonyesha namna tutakavyozitumia hizi. Pointi ya pili, nimesema kuna vipindi vitatu. Hii itatuelezea kabisa kwa nini tunasema hivi. SDA ya kwanza ilikuwa namna gani na ikafika kiwango cha pili na sasa tuko ya tatu, ili tuweze kujua kuna quotation unaweza soma hapa ambayo inalenga SDA ya kwanza ama ya pili, itakuwa inatoka kwenye mada. Tuko pamoja? SDA ya kwanza ilikuwa namna gani? Ilianza mwaka wa 1844 kama ilivyotabiriwa. Ilipoanza ilikuwa namna gani? Naomba tuende kwa kitabu cha GC ambao ni Spirit of Prophecy book. Tunaingia kwenye hizo vipindi vitatu vya SDA ili tujue tuko na mahali gani. Ni 41 paragraph ya kwanza, paragraph ya tatu. 41.3. Ndio hiyo kweli? Okay. Oh, ni hapo. Ilianza namna gani? Of all the great religious movements since the days of the apostles, none have been more free from human imperfection and the wiles of Satan than was that of the atom of 1844. Vuguvugu zote za dini zilizoanza kuanzia wakati wa mitume mpaka wakati ambao sasa Ellen White alikuwa analiongea, anasema hakuna ambalo lilianza likiwa safi kuanzia wakati wa mitume ambalo halikuwa na makasoro ya wanadamu ama mitego ya shetani kama lile lilianza 1844. Kwa hivyo akiangalia wakati alipokuwa anaandika hiki kitabu, analinganisha hilo mwanzo wa SDA kama wakati wa mitume, kuanzia mitume mpaka wakati hakuna lingine ambalo limetokea ambalo lilikuwa safi kama vile SDA ilianza. Na pia tukiendelea, even now after the lapse of many years, all who shared in that movement and have stood firm upon the platform of truth still feel the holy influence of that blessed work and bear witness that it was of God. Anasema hata baada ya miaka mingi, sasa hivi tunavyosema, mtu ambaye alikuwa pamoja na wale walioanzisha hili kanisa anajua ya kwamba hata sasa anasikia mvuto mtakatifu na anajua lianzishwa na mwanzo wake ulikuwa wa Mungu. Kwa hivyo likianza, kanisa la SDA ikianza ilikuwa ina mfano wa kanisa la mitume kabisa. Waefeso 2 mstari wa 20 nasema tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo. Hili kanisa lilifanana na lile lililokuwa la mitume. Tuko pamoja? Lakini halikuendelea sana. Kwa mfano, lilikuwa linafanya kazi zao kama vile mitume walikuwa wanafanya. Kitabu kinaitwa Counsels on Stewardship 303.5. Counsels on Stewardship lilipoanza lilikuwa inafanya kazi namna gani? Walianza namna gani? Progress despite poverty. Tuliendelea ijapokuwa tulikuwa maskini. There were but very few of us to carry forward the work at first. And it was very necessary for us to be of one mind In order to have the work advance with order and uniformity. Nasema tulikuwa wachache sana tulipoanza wa kupeleka ama kuendesha ujumbe huu, na tuliona umaana wa kufanya kazi kwa utaratibu na umoja. When we saw that the importance of being in unity of faith, our prayers were answered, and Christ's prayer was answered that we should be one as he was one with the Father. Tulipoona umuhimu wa kuwa na umoja wa imani, maombi yetu yalijibiwa, na ombi la Kristo la kwamba tuwe pamoja na umoja kama vile wao na Baba wako na umoja lilijibiwa. We are destitute of means as you are here in this kingdom. Alikuwa anaongea na wengine akamwambia hatukuwa na mali, tulikuwa maskini kama nyinyi sasa. Inasema written in Europe. And we frequently went hungry. Na tulikuwa na nini? Wakati mwingine tunapata njaa and suffered from cold for want of proper clothing. But we saw that the truth must advance and we must have means to carry it forward. We then sought the Lord most earnestly that he would open ways to that we might reach the people in different cities and towns. Na sasa tulikuwa wachache, tulikuwa maskini, lakini tukaona ile jukumu ya kupeleka ujumbe lazima tungeendesha. Kwa hivyo tulitafuta Mungu ama tuliomba Mungu ili afungue njia ili tupate namna ya kupeleka ujumbe kwa matauni tofauti. Point ndio hiyo hapo inasemaje? Tumefika wapi? My husband, eh? And my husband and myself would have to work with our hearts to get means to carry us from place to place to open the treasure of faith to others. Mume wangu alikuwa anafanya kazi na mikono yake ili tupate hizo pesa ama njia ya kuendesha nini? Vile Paulo aliinua mikono akasema, mimi sijatamani fedha kwa miaka 3 ya mwanadamu mwingine, lakini nimefanya kazi na mikono hii ya nao walianza hivyo, si walifanana na mitume? Tuendelee chini, hii paragraph ya pili, sitaki kukawia hapo. Inasema, my husband has worked at handling stone till the skin was worn from his fingers and the blood started from the wounds, that he might get means to carry him from place to place to speak to the people the word of truth. Mume wangu alifanya kazi kwa mikono yake mpaka ikachipu ili apate pesa ambayo zilimpeleka kufanya nini? Kuhubiri. Tuko pamoja? Walianza hivi, lakini hawakuendelea kwa muda mrefu. Hiyo ilikaa kwa only 11 years. Nimesema from 1844 ukiongeza 11 years inafika 1855. 1855 mwanguko ukaanza kuonekana. First T 113 paragraph ya kwanza. Na mabadiliko ambayo mnayaona yalianza hapo sasa. Mwanzo hilo kanisa lingelinganishwa na mitume. Lakini baadaye mabadiliko yalipatikana wakati lilianza kuanguka. 1T 113. 1T 113 paragraph 1, eh? November 20, 1855, while in prayer, the Spirit of the Lord came suddenly and powerfully upon me, and I was taken off in vision. Hiyo ni mwaka na mwezi wakati Roho wa Mungu alikuja juu ya Ellen White na akampeleka kwa maono. Chini, I saw the Spirit of the Lord has been dying away from the church. Nilionyeshwa Roho wa Mungu amekuwa akifanya nini? Hiyo kitu kufa, sijui kwa Kiswahili mtasemaje? Amekuwa akiondoka kwa sababu sio kufa, Roho wa Mungu hawezi kufanya nini? Ni kudidimia. Amekuwa akididimia kwenye kanisa. Tuendelee. The servants of the Lord have trusted too much to the strength of argument and have not had that firm reliance upon God which they should have. Sema sasa watumishi wa Mungu wamekuwa ni watu Kutegemea nguvu za mabishano. Watu ambao wanajua maandiko kabisa, hii kwamba wao wanajiamini, wakienda kusimama mbele za watu ni maandiko maandiko, lakini hawana uhusiano mzuri na nani? Na Roho wa Mungu. Hilo likawa ni sehemu ya kanisa la SDA. Na Roho wa Mungu akiondokea mwanadamu inakuwa namna gani? Ni nini inabaki? Si sasa inakuwa na mapokeo. Warumi 8 mstari wa 6 inasema mtu ambaye hana Roho wa Mungu si wa nani? Si wa Mungu. Kwa hivyo Roho ameanza kuonekana akififia katika kanisa. Kile kilichoanza kuingia ni mambo mawili. Jambo la kwanza, sasa hiyo ni sehemu from 1844 tumeingia 1855 tumeingia the second phase of the Seventh Day Adventist. Nini iliendelea? Iliendelea wakawa, nimesema ni 1855. Kitu ya kwanza walianza kuiga mitindo na tabia za makanisa yaliyoanguka, mambo mapokeo mengine tena, wakaingiza misingi ambayo haikuwa mwanzoni. Hiyo mitindo na tabia haikuwa katika mapenzi ya Mungu. Niwaambie, katika kitabu kinaitwa Early Writings, nafikiri ni hizi Romans za kwanza page 31 hapo, wanasema in 1860, 5 years down the line, wakakaa chini kama kamati sema nasi tunataka tujitafutie jina. Happy Sabbath. Tujitafutie jina. Wakasema, wakaleta majina Church of God nini nini nini, ya kwanza wakaona jina linalofaa kabisa baada ya Roho kuanza kutoka wapi? Nimesema ni early writing, eh? Ni Seventh Day Adventist. Sema kwa sababu gani? Linaashiria ujumbe tunaohubiri. Mti unajulikana na matunda ama na jina? Eh? Si ni matunda? From 1844 to 1855, 11 years hawakufikiria wazo la kuweka matunda ama la kuweka jina, lakini kasoro ipoingia kuna mambo yaliingia pale.
Msoma writing page
31, 31 or 34?
31.2. 31.2.
31.2.
Yeah.
Asante sana. Somewa hapo.
31.2.
Inasema in 1860.
Hapo. Umepata?
Iko kwa preface.
Pages. Hapo
Preface. Kwa preface. Hapo mwanzo mwanzo kabla hujaenda kwa preface.
Ni kwa preface
Preface.
Na mwenye ako nao anatusomea. Umefika?
Yeah.
Soma.
It says, in 1960, in connection with the organizing of the publishing work, a name was chosen.
Yes. A name, sikizeni hapa.
A name
A name was Si ati ilitoka kwa Mungu.
chosen.
A name was Yes.
Chosen.
Endelea.
Some thought Church of God
Wengine waliwaza, walifikiria iitwe kanisa la Mungu, Church of God.
would be appropriate.
Inaweza kuwa ndio jina nzuri.
But the sentiment prevailed that the name should reflect the distinctive teachings of the church.
Yes.
They adopted Seventh-day Adventist as their name.
Thank you. It was adopted. Tuko kwa pamoja? Si jina Seventh Day Adventist, it was adopted after kwanza msukasuko huo. La pili tumeona ya kwamba hata hizi testimonies zikaanza kuandikwa sasa, makosa yakaanza kuwekwa direct yale ambayo yamefanya nini? Yanaanza kuingia kwa kanisa. Mambo mengine ambayo yako tunayaona sasa ni kama vile waliomba tabia ya mambo ya askari huko nje kwa makanisa mengine wameleta, kunakuwa na pathfinders, kunakuwa na nini, watu wana machi na kofia vijana huko kanisani. Iko mambo mengi ambayo yameigwa. Imefika kiwango sasa mahali imefika hata na maiti zinaletwa wapi? Kanisani, ambazo mwanzoni kanisa la Mungu kuleta maiti ilikuwa Ni kunajisi, si ndio hivyo? Imekubalika mambo mengi, lakini mwanzo wake uko na mizizi 1855. Tuko pamoja? Kanisa likaanza kuingiza mambo ambayo yako tunaweza yatofautisha sasa ni yale ambayo hayajaandikwa. Unapoingia, ilifika kiwango katika kitabu kinaitwa nataka nisome quotation tatu, Kansas Christian Service chapter page 38 paragraph ya pili. Nataka tuone mambo machache ambayo yaliingizwa na Ellen White comment yake ya kanisa akasema namna gani. When I study the scriptures, I'm alarmed for the Israel of God in these last days. Ninaposoma maandiko huwa to be alarmed ni kushangazwa ama ni nini? Nashangazwa na Waisraeli wa Mungu nyakati za mwisho. They are exhorted to flee from idolatry. Wameonywa waondokee ibada za nini? Za sanamu. Eh? Ha. Analinganisha kanisa sasa. Nyinyi mmeonywa muondokee ibada za nini? Za sanamu. Hapo ndio utaona kwamba ibada za sanamu ndio zilikuwa na misumaa. Tuko pamoja? Na hiyo ninataka tusome kwa GC. I fear that they are asleep. Israel of God kama Seventh Day Adventist, ninaogopa wamelala. And so conformed to the world that it would be difficult to discern between him that serve the Lord and him that serveth him not. Wamelala na inaweza kuwa vigumu sana kutofautisha mtu ambaye anamtumikia Mungu naye ambaye hasifanye nini? Hamtumikii. The distance. Underline hapo sasa. Tuone Roho wa Mungu alipotoka kanisa lilielekea wapi? The distance is widening between Christ and his people and lessening between them and the world. Mwanya ambao unaunganisha Kristo na watu wake unaelekea kuwa mpana, lakini mwanya wa watu wa Mungu na dunia unaelekea kuwa mfupi. Kanisa lilikuwa linaelekea wapi? Eh? Zinaelekea duniani. Ellen White anasema hivyo. The marks of distinction between Christ's professed followers, professed people and the world have almost disappeared. Unafikiri kwa nini aliwaonya mambo ya ibada za sanamu? Anasema sasa marks ambazo walikuwa nazo kama watu wa Mungu ni kama zimeisha. Point. Like ancient Israel, they follow after the abominations of the nations around them. Wamerudia makosa ya Waisraeli. Wameanza kuiga tabia za mataifa walio wazunguka. Hizo tutaziona kidogo. Endelea hapo chini, paragraph 2. 38.2. Eh? Dot 3. Dot 4. Nataka dot 4. Hapo juu. Hapo sasa. I'm filled with sadness. Huyu ni Ellen White anasema, when I think of our condition as a people, huwa ninajawa huzuni ninapofikiria hali yetu. Si yeye alikuwa ndani? Hata na mimi ninapofikiria hali yetu kama watu huwa ninapata huzuni. The Lord has not closed heaven to us, but our own cause of continued backsliding has separated us from God. Pride, covetousness, and love for the world have lived in the heart without fear of banishment or condemnation. Inasema Mungu hajatufungia mbingu, lakini tabia yetu ya kuelekea kuanguka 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 sasa ndio imetufungia wapi? Tumekuwa na kiburi na tamaa na mambo kama hayo. Sasa hayo ndio imetuseparate na nani? Last Day Events inasema a Christless church. Sasa Mungu amepata kuwa na distance na kanisa hilo. Sikia sasa. Grievous and presumptuous sins have dealt among us, and yet the general opinion is that the church is flourishing. Dhambi baya kabisa ziko ndani yetu, na watu wanasema kwa jumla kanisa linaendelea, makanisa yanaendelea kufunguliwa kufunguliwa kufungulia, lakini dhambi ambazo zimekita mizizi ni nyingi. Inasema ya kwamba the church has turned back. Hiyo ni point ya kuangalia. The church has turned back from following Christ her leader And is steadily retreating toward Egypt. Kanisa sasa si vile lilikuwa linaenda polepole. Sasa limepea Yesu kisogo na linaenda mbio likielekea wapi?
Misri.
Egypt ni Misri na ni duniani, si ndio hivyo? Linaendelea. Ndio unaona kuna mambo yaliingizwa ambayo kwa sasa ni kama misingi ya kanisa ambayo hayakuwepo, ikiwepo church manual ambayo ilikataliwa. Kanuni, hawa waanzilishi walikuwa wanasema kanuni yao ni nini? Ni Biblia. Sasa kuna kanuni ambayo iko ambayo itakuwa ni kigezo la mtu akiikataa. Hata na zile lessons na nini ziko ambazo zililetwa, waliiga makanisa mengine. Kuna siku moja tulikuwa tuna discuss na mchungaji na nikamuuliza tabia ndogo tu ambayo nanyi mtajiuliza imetoka wapi. Inaonekana tu Wakolosai 2:20 imesema kuna mambo ambayo yamewekwa kwa ibada ambayo kwa ukiangalia ukiyatazama yanaonekana kana kwamba yana umaarufu au ni ya muhimu katika ibada ya kujiwekea. Nikamuuliza sasa, mimi nilikuwa Mkatholiki na kwa kabisa nilikuwa Mkatholiki mimi. Na wakati tulikuwa Catholic nilikuwa yule kijana anaitwa Altar Boy, mnamjua? Mimi nilikuwa nafuata yule padre, na kabla ya kuingia kwenye misa tulikuwa tunaingia kanyumba kanaitwa vestry hapo. Sisi tunakuja tukiwa tumevaa zile nguo na padre ametuongoza, tunakuja hapa mbele, alafu tunakuta kanisa likiimba pale, wananyamaza, wanasimama. Tulikuwa tuna usemi huu ati huyu padre ndiye anasema leteni mioyo yenu kwa Mungu, nasi tunasema tunaileta kwako Mungu. Nani amewahi kuwa Catholic? Nikamuuliza hiyo imekuanga. Sasa nikamuuliza kwa SDA sasa kuna tabia ya watu kutoka hata kama hakuna vestry ni nje, ndio wanaokuja kuhudumu hapo, wakikuja hapa kanisa linakuwa linaimba, linanyamaza, wanaweka, sio anaongea, tunaweka wimbo sifu Mungu, si ndio hivyo? Sasa hiyo tabia imetoka wapi? Na kama haikuwekwa na Kristo lazima iwe na mwanzo. Jinsi inasema Waisraeli, kanisa la Rumi yani kanisa la Rumi linalingana kabisa, linafanana na nani? Lile la zamani, la Waisraeli wa zamani. Hapa nikajiuliza hii tabia imetoka wapi? Utaikuta kwa SDA, utaikuta kwa Catholic, utaikuta kwa makanisa makubwa makubwa yapo. Hata mwenye alikuwa wa ACK, si yapo? Yapo huko. Hiyo tabia imetoka wapi? Ni mambo ambayo yameombwa huko. Lingine na mchunguze. Wakati mmoja tukiwa tunakula meza ya Bwana, nikauliza imewekwa kwa miezi mitatu, sijui quarterly. Hilo limetoka wapi? Kwa kanuni nilisoma, tuliomba kwa makanisa mengine, sio kwamba imewekwa ni ratiba ya miezi mitatu ama quarterly, lakini tuliomba general opinion ya makanisa mengi ndio wanafanya. Kumbe mengine ambayo tunayafanya tunayashikilia yanaweza kuwa yametoka kwa makanisa mengi. Ndio tumeambiwa kwamba kanisa likaanza kuiga mitindo ya makanisa mengine. Kitabu cha GC kinasema ukitaka kujua mahali shetani ako, kuna vitu ambazo hautakosa. Ya kwanza ni nini? Si mmesoma? Tusome kitabu cha GC na tuone kama imeingizwa kanisani. 248, 248.3. Haya, hii ni swali hapo. Kuna mwana matengenezo mmoja aliuliza hii swali. Now I would ask a strange question, said Latimer. Who is the most, most diligent bishop and prelate in all England? Huyu mwana matengenezo aliuliza swali. Ni nani, ni askofu gani ako na bidii katika Uingereza? I see you listening and hearkening that I should name him. Mnaangalia na mujiulize ni nani, yani mnataka ni mtaje. Anasema I will tell you. It is the devil. Askofu ambaye ana bidii sana ni nani? Ni shetani. He is never out of his diocese. Yeye hatoki kwa sehemu yake ya kufanyia nini? Shetani anajua kazi yake na anajua mahali anapofanyia kazi. Call him when you will. He is ever at home. He is ever at his pro. Muite utampata wakati wote ako katika kazi zake. Hapo chini utajuaje shetani yako mahali? He shall never find him idle.
Hautampata akiwa amelala ama amelegea hivyo. I warrant you, where the devil is resident, there away with. Tuko pamoja? Books and up with candles. Mahali shetani ako, vitabu kando, ni nini zinaonekana? Ni mishumaa. Sawa sawa. Si ndio inahakishwa hapa wakati wa Pathfinder na nini? Mahali shetani yako ni kuna nini? Haya. Away with the Bibles and up with the beads. Biblia inawekwa kando, kuna vile zile vitu zao za kujitengenezea. Away with the light of the gospel and up with the light of candles. Badala ya ujumbe nuru ya Biblia, wao wanaakisha nuru yao ya nini? Ya mishumaa. Tuendelee. Wanaakisha nini? Ya ati nuru mchana kweupe, wanaakisha kando. Down with Christ cross, up with purgatory pass, away with clothing the naked, the poor and impotent, up with the decking of images and gay, garnishing of stocks and stones, up with man's tradition. Hapo ndio nilikuwa. Kingine ni nini?
Man's tradition.
Hiyo ni nini kwa Kiswahili?
Mapokeo
Mapokeo ya wanadamu and his laws, na sheria za mwanadamu.
wanadamu.
Down with God's traditions and his most holy word. Oh, what? His most holy word. All that our parents would be as diligent to sow the corn of good doctrines as Satan is to sow cocoa and den. Heri watu wangu wangekuwa wenye bidii kupanda mbegu ya ukweli kama vile shetani ako na bidii kupanda uongo. Happy Sabbath. Haya mambo ukiyaona ujue ni mahali shetani amefanya nini. Lingine tumeona yeye Ellen White mwenyewe akisema kanisa limefika kiwango hicho. Tuko pamoja? Mapokeo ambayo hawezi kudhibitisha kwa Biblia yaliingia wakati huo. Akiwa ndani sasa katika Testimony volume 5 page I think 331.3, no 133. Wacha tuangalie. Alisema akakiri ya kwamba tumetanga mbali na misingi ya zamani. Kumbe naye mwenyewe aliona ya kwamba vile tulivyoanza kuna mambo yameletwa ambayo yamepita misingi na yameshikiliwa kama misingi ya imani. Akasema sasa tumekuwa watu kama hawajui wanamtumikia Baali ama wanamtumikia nani. I think hata hiyo quotation mnaijua ni 5T 137.3. Asante sana kwa kunikumbusha. 137.3. Alafu sasa tuingie the last phase of the Seventh Day Adventist ambao sasa tuko. Ndio swali liulize kwamba tutoke ama tukae ndani. 137.3 inasema hivi: now is the time when we should closely connect with God. Yaani wasema wakati huu sasa ndio unaofaa sisi tuungane na nani? Na Mungu. That we may be healed when the fierceness of his wrath is poured upon the sons of men. Ili hasira ya Mungu tufichwe kwenye hasira ya Mungu ambayo itamwagwa kwa wanadamu. We have wandered away, that is the point. We have wandered away from the old landmarks. Tumetanga mbali sana sana na misingi ya zamani. Let us return. Wacha turudi. If the Lord be God, serve him not him. If Baal, serve him. Which side will you be? Kama Mungu ni Mungu, mtumikie Mungu. Kama Baali ni Mungu, mfanye nini? Mtakuwa kwenye huyu. Sasa akakiri mambo yako hivyo katika kanisa hilo. Akiwa ndani sasa, kuna mambo mawili alisema ambayo yanahusu SDA ya mwisho. Naomba sasa tusome 5T ni 461, not 431. Sorry. 461.1. Nafikiri nikiruka hapo sasa itakuwa tunaingia kwenye sehemu ya mwisho. 461.1. Ni hapo sasa. Hapo, what can I say to arouse our churches? Huyu ni Ellen White akiwa ndani anauliza, nitafanyaje ili niamshe makanisa?
Yetu. What can I say to those who have acted a prominent part in the proclamation of the last message? Nitasemaje kwa watu ambao wamekuwa sehemu ya kutangaza ujumbe wa mwisho katika dunia? The Lord is coming should be the testimony borne not only by the lips but by the life and character. Ujumbe wa kusema Mungu anakuja haufai tu kusemwa kwa mdomo, unafaa kuwa hata tunauishi. Tuko pamoja? Chini, but many who God has given light and knowledge, talents of influence and means are men who do not love the truth and do not practice it. Lakini watu ambao Mungu wengi ambao Mungu amepea ukweli na talanta na uwezo wa kuhubiri ni watu ambao hawapendi ukweli na hawaishi ukweli huo. Point ndio hiyo sasa. Anzia hapo, brethren, if you continue to be as idle, as worldly, as selfish as you have been, God will surely, underline your surely, pass you by. Ndugu zangu, mkiendelea kuwa watu ambao wasiojali, watu wanaopenda dunia, watu wenye kujijali kama vile mumekuwa, yeah? Kwa hakika Mungu atafanya nini? Si kuwaacha, pass by, atawaruka ajifanya hawaoni, aende kwingine. Haya ni maneno ambayo yanaambiwa SDA, sawa sawa. Tuendelee. Atawaruka aende kwa watu gani? And take those who are less caring. Atachukua watu ambao ni less, hawajijali sana. Ambitious for worldly honor, watu ambao hawana tamaa ya heshima za kidunia. And who will not hesitate to go as did their master. Weka point hapo. And those who will not hesitate to, yeah, wale ambao hawataogopa kuondoka, yani kuondoka as did their master without the camp. Yesu aliondoka kwenye camp. Tuko pamoja?
Yes.
Akaondoka, akafanya nini? Kuondoka kuna aibu. Sikiza hapa. Bearing the reproach. Yesu alipoondokea Waisraeli, alipata aibu hakupata? Kwa hivyo watu ambao Mungu atachagua ni wale ambao hawataogopa kunenwa mabaya kwa sababu ya kuondoka. Kama bwana wao wataweza kufanana na bwana wao. The work will be given to those who will take it, those who will prize it, who will its principles with their everyday experience. Mungu atachagua watu ambao watachukua hiyo kazi, waiheshimu, alafu waipe dhamana yake, alafu wafanye hiyo kazi iwe ni maisha yao, wataishi kama vile ujumbe unavyosema. God will choose humble men who are seeking to glorify his name and advance his cause rather than to honor and advance themselves. Mungu atachagua watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao wanataka kuinua jina lake, kuheshimisha jina la Mungu badala ya kujiheshimisha wao wenyewe. Wao wanapenda kuitwa majina. Mchungaji amekuja, wanataka heshima yote iwe nani? Hao watu ndio watapewa kazi. He will raise up men who have not so much worldly wisdom, but who are connected with him and who will seek strength and counsel from above. Atainua watu ambao hawana elimu sana ya kidunia, lakini watu ambao watamtegemea na watatoa mashauri kutoka kwake, hao ndio watafanya ka. Huyu ni Ellen White anatabiri mambo ambayo yatakuja kutokea kanisa la nini? La SDA, ya kwamba kuna wakati mkiendelea hivyo kuwa mnajipenda, Mungu atawaacha. Si kusema atawaacha namna gani, mtakuwa tu hapo, he will pass you by, kama vile malaika aliingia kwa Waisraeli akapass by. Si mnajua Waisraeli walikuwepo lakini hawakuuawa. Alienda kwa, tuseme huyu ni Mumisri, huyu ni Muisraeli na huyu ni Mumisri. Malaika anakuja, anaruka, huyu anakuja kwa huyu. Sasa hapo Ellen White anasema kanisa la SDA mkiendelea hivyo, God will pass you, surely pass you by. Mtakaa hapo tu kama mnajidai nyinyi ni kanisa.
Lakini kumbe ameenda na amechagua wengine ambao wana hizi tabia. Happy Sabbath. Swali la kujiuliza, hao watu wenye hizi tabia tutajua namna gani kama Mungu ame pass by? Ukisoma T8 inasema alionyeshwa kuna vuguvugu la matengenezo ambalo lilitokea, si ndio hivyo? 8T, I think it is 14. Inasema alionyeshwa vuguvugu la matengenezo. Hiyo siku ninapenda kulisoma sana kwa sababu kuna kitu ninalenga. Hao watu tutajuaje kama alipasi by? Niwaulize swali. Na msinijibu. Wakati Yesu alipokuja kwa Waisraeli wakamkataa. Yohana 1 fungu la 11. Alikuja kwa watu wake. Watu wake walifanya nini? Walimkataa. Lakini kipaji ambacho alitoka nacho mbinguni hakurudi nacho. Alisema wote walio mkubali, ulimpokea, aliwapa uwezo kuwa wana wa nani? Waisraeli walijua wameachwa. Happy Sabbath, walijua wameachwa? Hawakujua wameachwa. Jinsi inasema ya kwamba wakati Yesu alijiondoa kwa Waisraeli kama taifa, they knew it not. Waliendelea na tabia zao, waliendelea na kafara, waliendelea na kutoa mibaraka kwa wengine, waliendelea kujiita wana wa Mungu. Sikizeni, kwa sababu ninaona muda wangu kuna mengi ya kuongea, kwa hivyo mengi nitaongea, mtauliza maswali. Yohana Mbatizaji amekuja, amewaita uzao wa nini? Wa nyoka, si ndio hivyo? Wamesema huyu ako na nini? Ako na pepo. Sisi anatuita hivyo. Yesu amekuja amethibitisha maneno hayo. Yohana 8:44, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Amesema wewe kwanza, wewe sio Mwisraeli, wewe ni Msamaria, si ndio hivyo? Na sisi ni wa baba mmoja. Yesu alijaribu kutengeneza hilo hekalu likazidikana. Alafu sasa akaenda kwa wengine akamwambia nyumba yenu imeachwa nini? Lakini kichi cha kuzingatia, jinsi inasema when the presence of God was finally withdrawn from Israel as a nation, they knew it not. Hiyo ni kusema ya kwamba wakati Yesu Mungu alijiondoa kwa Waisraeli, uwepo wa Yesu uliondoka huko, hawakujua. Makuhani waliendelea kufanya kazi. Tuko pamoja? Sasa tujiulize, wakati sasa Yesu aliondoka kanisani la SDA, ako ama bado ako? Hayuko. Na dalili ambazo zitaonyesha ako ni gani? Unaposoma Ellen White Kitabiri, Early Writings page 58 paragraph 1, alisema kuna wakati. Kuna wakati Roho Mungu atakubaliwa na watu wafanye kazi kama inavyostahili. Na akifanya kazi kuna dalili zitaonekana. Tuko pamoja? Kariuki, ujumbe unarudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume ni 57.
Mwalimu amebakia na dakika 30.
Sawa sawa. Hiyo mniangalilie ni kwamba ujumbe wa mwisho ambao sasa utapewana duniani utarudisha kanisa kwenye uwanja wa nini? Yaani ni kanisa hili, alikuwa anaongea kanisa hili la SDA. Wakati ambapo mtakapoona ujumbe ambao utakuja kuleta vipawa, utainua vipawa za Roho Mtakatifu, ambazo hizo vipawa zitakuja kuleta kanisa lirudi kwenye mahali ambapo kanisa lilitoka. Na hapo sasa anasema hilo kanisa litakuwa nuru kuliko kuwa giza. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe aliacha kanisa kwenye mikono ya mitume. Na taratibu zote za mitume zilikuwa zimefanya nini? Zimekamilika. Atakapokuja, atakuja kuchukua kanisa ambalo liko na sura ya nini? Ya mitume, kama vile tumesoma Waefeso 2 mstari wa 20. Hilo fungu nitawaangalia. Linasema itakuja kurudisha kanisa kwenye uwanja wa mitume. Sasa ni tuulize sasa tunapofika 30 minutes hiyo nimepewa. Kuna umelipata? Oh, 137. 137 ukienda 138. Naomba tulisome. Tujiulize sasa kama kanisa limefika hapo, are we justified kutoka kwenye hilo kanisa? 137 ukienda 138.
138.
Oh, ni hapo sasa kabisa 138.
Of spiritual gifts prove na hapo si hapo juu tuanzie hiyo line, eh? Aha. Simamia hapo. Ni hapo chini ukielekea 138.
113.
137 hapo. That's the attempt hapo sasa. Thus the attempt to prove from the scripture the abolition of spiritual gifts prove a total failure. Yaani kujaribu kudhibitisha kwa maandiko ya kwamba vipawa za Roho Mtakatifu ambazo ziko kwa Biblia ati zilifika mahali zikaisha, hiyo unashindwa kabisa. Inasema and since the gates of hate have not prevailed against the church, but kwa sababu hata milango ya kuzimu haitaweza kushinda kanisa la Mungu. But God still has a people on earth. Lakini Mungu ana watu duniani. We may look for the development of the gifts in connection with the third angel's message. Hatuko sasa, lakini tunaweza tazamia wakati kutakuzwa hizo vipawa za Roho, eh? Si anaangalia mbele ambazo sasa in connection with the third angel's message ambao ni ujumbe wa mwisho, a message which will bring back the church to apostolic ground. Ujumbe huu wa malaika watatu tunautazamia utakuza vipawa za Roho ambazo utarudisha kanisa kwenye uwanja wa nini?
Mitume.
Kumbe kanisa la mwisho litafanana na nini? Na la mitume. Inasema and make it indeed the light, not darkness of the world. Na itafanya hilo kanisa liwe nuru kuliko nini? Point ya mwisho, are we justified? Tutarekebishia ndani ama tutarekebisha tukiwa nje? Yesu mwenyewe alijaribu. Desire of Ages. Lakini alipojaribu katika mambo yote Yesu aliyofanya, kuna jambo ambalo huwa linanishangaza sana. Kuna kitu alijaribu akijua hakitawezekana. Hapo ndio nataka nisome. Alijaribu na baadaye akafanya nini? Akashindwa na akatoka. 590.3. Tutengeneze tukiwa ndani ama tufanye nini? Tuondoke. Desire of Ages 590.3. He who had himself given these prophecies now for the last time repeated the warning. Aliyepeana unabii huo kwa mara ya mwisho alirudia maonyo. In fulfillment of the prophecy, the people had proclaimed Jesus as a king of Israel. He had received the homage and accepted the office of king. In this character he must act. Wakati walimutangaza kama mfalme, wao wenyewe walimtangaza kama mfalme wa Israeli. Alikubali heshima hiyo na alikubali heshima hiyo kama ofisi ya mfalme. In this character he must act. Walimuita mfalme, ni lazima angefanya kazi. Point ndio hii. He knew that his efforts to reform a corrupt priesthood would be in. Hiyo ni kumaanisha aje mwenye kunitafsiria? Yesu alijua hata kama anajaribu kutengenezea huku ndani haitawezekana. It would be in vain. In vain ni kusema si ngumu.
Itakuwa chungu.
It will be hard. Hard ni kusema ingekuwa ngumu, but in vain they do worship me. Ni kusema aje? Wananiabudu bure. Tuko pamoja. Kwa hivyo hii muweke vizuri. Yeye mwenyewe alijua hata nikijaribu kuweka kutengenezea huko ndani itakuwa ni lakini ilikuwa tu aifanye akijua haitawezekana. Aliweza? Hakuiweza. Katika mambo yote Yesu alikuja kuangalia duniani, kuna kitu moja alijua haitawezekana kwake, kujaribu kutengeneza ukuhani ulioharibika. Tuko pamoja? Kuanzia juu hapa chini. It would be in vain. So, nevertheless, his work must be done to an unbelieving people. The evidence of his divine mission must be given. Yeye alikuwa tu atoe ushuhuda.
Alipotoa ushuhuda, this is the last visit of Christ to the temple. Alikuja mara ya kwanza akawachapa na viboko, wakaondoka tena wakarudisha mambo yale. Akawajaribu, akatoka pale kwenye mlima akawaambia nyumba yenu imewachwa nini? Ukiwa. Sasa mara mwisho alijua hii kazi haitawezekana kwangu, it will be in vain. So alifanya nini? Yesu akiwa kielelezo chetu, Desire of Ages. 232 paragraph ya kwanza. Ndio hiyo. The Sanhedrin had rejected Christ's message and was bent upon his death. Wayahudi hao viongozi wa dini walikataa ujumbe wa Yesu na ndio walipanga kifo chake. Kwa hivyo, therefore Jesus departed from Jerusalem. Kwa hivyo Yesu alifanya nini? Alitoka Yerusalemu from priest akaondokea makuhani, the temple akaondoka kwenye hekalu, the religious leaders akawaondokea huyo viongozi wa dini, the people who had been instructed in the law, akaondokea watu ambao walikuwa wamefundishwa mambo ya sheria, and turned to another class to proclaim his message. Akaenda kwa class, kwa watu wengine ambao aliwapea ujumbe wake, and gather out those who should carry the gospel to all nations. Alienda sasa kutafuta wengine kwa sababu hao wamefanya nini? Wamekataa. Point ndio hii sasa. As the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation. Kama vile
ambavyo nuru ya maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale.
Viongozi wa dini ndio wanakataa nuru, na hivyo hivyo inajirudia. Endelea chini, soma.
Wakasema historia ya Kristo
Historia ya Kristo
kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena.
kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikijirudi. Happy Sabbath.
Happy
Hiyo ni historia inajirudia.
Wakati wana matengenezo
Wakati wana matengenezo
walipohubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo.
walipohubiri neno la Mungu, Kuna mwana matengenezo alikuwa na ujumbe wa kujitoa.
Kujitoa
Walisema tutatengenezea ndani. Hata na Yesu mwenyewe alianza kutengenezea wapi?
ndani.
Lakini ilienda aje? Basi
Lakini viongozi wa dini wasingeivumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine ya watu waliokuwa wanauhitaji ukweli.
Wacha niwaulize, walilazimika? Si kitu cha kupendeza, lakini nafika wakati inalazimu. Tuko pamoja?
Yes.
Walilazimika kutafuta kujitenga. Endelea.
Katika siku zetu
Hapo ndio point kila mtu aijue. Katika siku zetu hizi
hizi watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile.
Hapa nataka nisome kwa Kiingereza kwa sababu kigezo kikubwa ni hapo, watu wanakatalia. Ni wachache sana wanakubali kuongozwa na hiyo roho ya Yesu kujiondoa, ya wana matengenezo kujiondoa. Hata na Ellen White tutamuuliza. Even those who follow in the steps, often those who follow in the steps of reformers are forced to turn away. No, hapo juu. In our day, few of the professed followers of Christ, of the reformers, are actuated by the Spirit, by their spirit. Ni wachache sana ambao mnaona wana matengenezo, wanaongozwa na roho iliyoongoza wana matengenezo wa zamani.
Kwa zamani.
Few are listening to the voice of God. Ni wachache sana wana and ready to accept truth in whatever guise it may be presented.
Sikiliza sauti ya Mungu.
Na wako tayari kukubali ukweli hata itakuwa na njia gani. Bora iwe ni nini?
Ukweli.
Hata kama siupendi na inaniumiza, lakini ukweli nitaukubali.
Utakubali.
Chini. Often those who follow in the steps of reformers are forced to turn away from the churches they love. Mara nyingi wale ambao wanafuata nyayo za wana matengenezo wanapenda ama wanalazimishwa?
Wanalazimisha.
Wanalazimishwa kutoka kwa makanisa wanayoyapenda. Chini.
In order
Sababu gani? In order to declare the plain teaching of the word of God. Ili waweze kuwa na uhuru wa kufanya nini? Nanyi mlituambia kuna wakati ambapo unaona mambo yakiharibika lakini hauna use. Kwa sababu ukinyamaza dhambi ikitendeka na wewe unahesabiwa kutenda hiyo dhambi. Kwa sababu ya hilo unalazimika kuondoka mahali unaona makosa yakiendelea na unafungwa mdomo. Chini. And many times those who are seeking for the right are by the same teaching obliged to leave the churches of their fathers that they may render obedience. Na wakati mwingi hata na wale wanataka ukweli, wanafundishwa ukweli, wanafundishwa ukweli wa kuondoka. Wanafundishwa ukweli wa kutoka kwa makanisa ya baba zao ili waweze kumtumikia Mungu vizuri.
Wamesema hivi, mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda.
Asante sana. Hii huwa inachukua muda kwa sababu na Paulo kuna wakati alifika mahali wakajibishana na Silvanus kwa miaka miwili. Alipoona hawa watu hawasikii, akajitenga, akatenga waumini, akawatafutia shule fulani, wakakaa hapo, akatenga hilo kanisa, wakawa na watu ambao wana imani moja, wanasoma pamoja kwa uhuru. Ellen White naye mwenyewe alijaribu jambo hili. Naomba tusome kitabu kinaitwa Paulson's Correction 124. 124 dot sawa sawa, tusome hapa dot 5 ama ni hapo hapo. Haya, at present, huyu ni Ellen White anasema at present ni wakati uwe sasa hivi, at present I most decidedly dread to attend their camp meetings or conferences. Muda huu sasa umefika, nasikia vibaya sana kwenda kwa makambi yao ama kwa mikutano yao. When present at such meetings, I am laid up to speak plainly and strongly in regard to matters, for I dare not to do otherwise than to tell the truth. Nikiwa kwenye mikutano hiyo yao kama hiyo, huwa ninasukumwa sana niongee kwa uwazi na kwa nguvu maneno, kwa sababu siwezi kuongea kinyume, lazima nitaongea ukweli. Kumbe alikuwa anaona mambo hayaendi vizuri. The burden that comes upon me at such times is very heavy. Ninapoenda kwa mikutano yao, huwa ninakuwa na mizigo mizito sana. The experiences I have passed through in attending meetings since returning to America have been most afflicting. Uzoefu ambao nimepata kwa hiyo mikutano imekuwa ikiniumiza sana. For it seems as if my efforts are of none effect. Maneno hayo ni nani tumesikia akiongea? Kwa sababu juhudi zangu zote ni kama ni zabu zinakufa bure. Kama vile Yesu alisema, tunaona kwa Desire alijua kazi ya kujaribu kutengeneza huko ni bu. Hapa anasema naye juhudi ambazo amekuwa nazo ni za bure. Tumefika wapi?
The testimony.
The testimonies born bring upon me a great burden of soul and seem to accomplish so little to change the order of things. Shuhuda ambazo huwa ninazileta, ninapewa niwaambie, zinakuwa zina nguvu sana, mzigo wa roho yangu, lakini matokeo yake hazifanyi kazi ama zinafanya kazi kidogo kubadilisha nini? Mpangilio wa The testimonies are speculated upon and do not reform existing evils. Nikitoa shuhuda hizo kuonesha makosa yao, wanazidharau na wasifanyi nini? Wazifanyie kazi. Tuko pamoja? Chini. Just now my courage is not the best. Ni hapo nataka tusome hapo. My courage, just now my courage is not the best. Since the
First
Fashion Camp meeting, I have carried the burden in the southern direct opposition to the plans of leading brethren. I have lost confidence in some of these men as being taught and directed of God. Anasema katika hawa viongozi nimepoteza nini? Imani kwamba wanaongozwa na nani? Na Mungu. If they are thus taught and directed, I am not teaching the way of the Lord. Therefore, I If I avoid, I cannot continue. Therefore, I am convinced that my place is at home. Underline that. Huyu ni nani anaongea?
Ellen White.
Anasema wapi aje? Therefore, I am convinced that my place is at home. Nimefika mahali ambapo nimeona kwamba nimesadikishwa ya kwamba mimi nifae mahali pangu ni wapi?
Nikae home.
Nikae nyumbani. I cannot continue to life if I avoid the crushing burden that overwhelm me. And these burdens come upon me whenever I attend a meeting where there are men whom I know, endelea, are not walking in the counsels of God. Huwa ninapata huu mzigo wakati wote nikienda huko kwao, na ninajua ya kwamba hawa watu hawaongozi na nani? Na Mungu. Point hapo chini. I care not to face such matter any longer. Underline there. I care not to face such matters any longer, for it seems useless. Mimi mambo hayo sitayashughulikia tena, ni bure tu. I long for retirement, and I mean to have it, if it be the Lord's will to give it to me. Happy Sabbath. Huyu mwenyewe alichoka.
Amechoka.
Paulo alichoka, akatenga watu. Yesu mwenyewe alichoka. Ellen White amefanya nini? Amechoka. Kwa hivyo kwa kujibu, kuna jambo moja nataka nisome tu katika jinsi kwa nini tuondoke. Ujue wakati ambapo tunakaa kwa mahali ambapo panaongozwa uongo, panahubiriwa uongo na mambo yake ni ya uongo, tunahatarisha maisha ya watoto yetu na watoto we. Watoto na hiyo ni ukweli. Kuna jamaa mmoja ambaye ni rafiki wangu, aliingia SDA akapeleka watoto wake na familia, aliwatoa Sunday. Aliposoma akaona hawa watu wanaenda vibaya, alijaribu kuwaondoa hapo, ikafanya nini? Ikazindikana. Jinsi inasema ya kwamba kwa nini matengano yalikuwepo wakati wa zamani. Nataka nisome hapo ili tumalizie.
Kuna dakika 12 na
Thank you, thank you, asante. Kumbe nina quotation kama mbili nitasoma.
yeah.
Wakati ambapo tunakaa mahali panafundishwa uongo ama kuna mambo ambayo si mazuri ya kuachia watoto wetu kama urithi, tunahatarisha maisha ya watoto wetu. Kuna wakati utajaribu kuwaondoa hapo, wafanye nini? Page ni 45.3. Kumbe nimefanya nini? Sasa hapo inaonyesha wale wana matengenezo wa kwanza kwa nini walijiondoa na kanisa lililoasi. After a long and severe conflict, the faithful few decided to dissolve all union with the apostate church if she still refused to free herself from falsehood and idolatry. Baada ya mvurutano mkubwa, wale wachache waaminifu waliamua kuondoa uhusiano wao na kanisa lililoasi kama halitafanya nini? Halitaachana na mambo hayo ya ibada za sanamu. Point ndio hii. They saw that separation was an absolute necessity if they would obey the word of God. Hiyo ni kusemaje? Wazo lililofanya waondoke. Waliona kujitenga na maovu ambayo yanafanyika kanisani ilikuwa ni absolute necessity. Ni kusemaje?
Ila msingi.
Absolute ambao huwezi kuepuka, si ndio? Ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. They dare not to tolerate errors fatal to their own souls and set an example which would imperil the faith of their children and children's children. Happy Sabbath.
Happy.
Wokovu ni wetu na watoto we. Kama sasa kabisa unaona kuna makosa, wewe useme hata nitasimama ning'ang'ane, watoto hawa wataanza kujifunza maneno ambayo hautawaondoa. Watajua kumachi kanisani, kuvaa kofia ni vizuri, na wewe unajua ni makosa, lakini huwezi kubadilisha. The common order of things. Tuko pamoja? Wewe utang'ang'ana tu useme tutang'ang'ania huko, lakini matokeo yatakuwa baya. Watoto wako watapata misingi mibaya. Kwa hivyo maandiko yanasema come out of her my people.
Mapipo, tuko pamoja? Mahali ambapo kuna shida, inafaa uondoke wewe na watoto wako. Sababu Farao naye unajua vile alisema walipoambiwa na Musa tunataka kwenda kutumikia Mungu. Sababu mtaenda kina nani?
Watoto wetu.
Tunaenda watoto, lakini alikuwa anataka wabaki na nini? Abaki na watoto na vijana na nini? Wazee waondoke.
Waondoke waende.
Sasa ni kuondoka, wokovu ni wetu na watoto na watoto wetu. Niwaambie sasa, wakati mahali tumefika, Mungu anafanya kazi na walio waaminifu. Kuna jambo moja ambalo labda itakuwa ni statement ambayo itajadiliwa. Kuna maneno ambayo Mungu anaongea akiwa anawaambia watu wake. Kwa mfano aliambia Waisraeli sitawaacha. Tuko pamoja? Yeremia 31 verse 35 to 37. Kama kuna muda tunaweza somewa hapo. Waisraeli walishinda hapo mpaka wa sasa kuna Waisraeli wanasema sisi ni watu wa Mungu. Kwa sababu kuna ahadi ambazo Mungu aliwaambia hata wa sasa hazijatimia. Naomba tusomewe hilo fungu kwa haraka. Sasa na wao wa SDA walikuwa na statement tutazipata hapa ambazo walionekana wamepewa kibali na Mungu. Ni kama ni kanisa ambalo linapendeza sana kwa Mungu.
Yeremia
31, 35 to 37.
panasema hivi. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Tuwe unatufungulia Desire of Ages 106.1. Endelea mpaka 37.
Oh, amri hizi ziliondoka zisiwe mbele zangu, zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele.
Zikiondoka, amri zikiondoka zisiwe No. Sasa amri za jua, mmewahi kuona jua haiwaki? Si bado amri hizo ziko? Jua na mwezi bado zinawaka. Ziwa na bahari bado ziko mahali pake. Alikuwa anasema mkiona hizo zimeondoka, jua limechakamana, mwezi umekuwa mchana, sijui nini, hapo mjue Waisraeli wamea. Bado si jua linawaka vizuri. Hizo amri zinatii. Endelea.
Bwana asema hivi, kama mbingu zikiweza kupimwa na misingi ya dunia ikiweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote waliyoyatenda, asema Bwana.
Kuna mbingu imepimwa. Tunajua kipimo cha mbingu bado hakipo. Huwa walisimama na hili hata wakati Mungu Yesu aliwaambia ya kwamba nyinyi ni uzao wa nini? Walifaa. Kwa hiyo mbingu hazijapimwa, sisi bado ni watu wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu iliandikwa haikuvutwa, hata sasa iko. Desire of Ages nimalizie kwa hiyo. Nimesema 106.1. Nasema the Jews had mispresented God's
Misinterpreted.
the Jews had misinterpreted God's promise for eternal favor to Israel. Wayahudi walikuwa wametafsiri vibaya ahadi ya Mungu ya kwamba watakuwa watu wamependelewa milele.
Milele.
Thus says the Lord, which giveth the sun. Hapo tumesoma sika hapa sasa.
The Jews regarded.
The Jews regarded their natural descent from Abraham as giving them a claim to his promise, to this promise. Wayahudi kwa sababu ya hilo fungu walisema kwa sababu sisi tumezaliwa na Ibrahim, sisi ni watu ambao Mungu hatawaacha milele. But they overlooked the conditions which God had specified. Lakini kuna kitu walifanya. Mungu alisema mtakuwa wangu kama mutanitii. Before giving the promise, he had said, I will put my law in inward parts and light in their hearts. Alikuwa anasema condition ya kuwa watu wangu milele ni kushika amri za nani? Za Mungu. Tuingie kwa SDA now. Kuna quotation yatasomwa Ambayo anasema ati kanisa haliwezi kuwa nini? Babeli. Lakini kuna sheria moja Mungu anaitumia. Yeremia 18 fungu la 7 mpaka la 9. Unapo mwenye kuandika andike Last Day Events 59.1. Hiyo inaambatana na hiyo. Yeremia 18 fungu la 7 la 17 na 7 la 7. Tuanzie hapo.
18:7.
Soma.
Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa
Mungu asema nikiongea kitu fulani kuhusu taifa
na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
kung'oa endelea. Kwa hivyo wakigairi kama mji wa nani? Wa Ninawi. Ninawi si walikuwa Mungu alikuwa amewapea 40 days. Walipobadilisha na wakagairi, Mungu aliwamaliza. Alikuwa muongo? Hakuwa muongo. Hilo neno liko tu, ni vile wamegairi. Fungu hilo lingine.
Na chini wakasema hivi,
Wakati wote hiyo.
wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile lililolitaja litageuka
Aseme baraka mizuri lakini ligeuke.
na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Hiyo ni fungu la ngapi?
Na wakati wowote 9. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa 10 watatenda maovu mbele za macho yangu,
Hapo sasa Ikiwa waliahidiwa mazuri lakini wakitenda maovu mbele za Mungu,
wasiitii sauti yangu, basi nitagairi
wasitii sauti ya Mungu, basi Mungu atabadilisha.
badilisha, nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea.
Endelea. Basi Samueli wa kwanza 2:30. Kwa hivyo aliposema mazuri ya SDA hayakufutwa, yako kwa vitabu, lakini kuna condition. Vile vile alivyosema mazuri kwa Waisraeli, ili anasema mimi nikisema mazuri kwako, ukibadilika menendo yako, haya mazuri sitayatenda, itakuwa ni ahadi za bure, lakini sio Mungu amefanya hivyo, ni wewe umebadilika, Mungu habadiliki. Ndio ikasema katika Last Day Events page 59 paragraph ya 1 inasema God works with the faithful. Mungu anafanya kazi na walio waaminifu. Hapo anasema Mungu anafanya kazi na kanisa lililo waaminifu. Kanisa hata likiwa liliitwa kwa uaminifu na njia gani, ikiwa litatenda mabaya, Mungu ataliacha achukue lingine. Lakini kuna hadi lilipewa, litaendelea kuwa hivyo tu. Ila Mungu aliliacha, sio kanisa lake tena. So Samueli wa kwanza 2:30 nasema hivyo. Huyu ni Mungu alikuwa ameahidi mfano mmoja, Eli na familia yake itakuwa makuhani milele. Lakini Eli alipokosea alisema hivi, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali na mimi, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa sio kitu. Huyu Mungu amekata, amesema nilisema, lakini sasa nimefanya nini?
Nimegairi.
Nimegairi. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo na sisi tukiwa watu wazuri, haki yetu ya jana haiwezi kutusimamisha. Lazima tuwe wenye haki le. Hivyo hivyo nikimaliza tusome fungu moja, Wagalatia 1 mstari wa 13.
Iko ni dakika moja.
Niko na dakika, haya asante, nitamaliza na hiyo. Kanisa lolote liliposhika maagizo ya Mungu, likiingiza maagizo ya wanadamu, linabadilika kuwa kanisa sasa linakuwa ni wacha tusome hapo. Ni dini. Kuna tofauti ya kanisa na dini. So kanisa lote likiacha maagizo ya Mungu, linaingiza mapokeo hata kama ni moja, linakuwa ni dini, sio kanisa la nani?
Maana wa Timotheo wa kwanza 3 fungu la 15 inasema kanisa la Mungu ni lile liko na misingi na linafundisha misingi ya kweli ambayo iko kwa Biblia. Hakuna chochote ambacho utalipata usiwe na uhakika katika maandiko matakatifu. Wagalatia 1:13 inasema namna gani? Paulo alikuwa anafikiria kwamba ako kwa kanisa la kweli, kumbe alikuwa anatetea dini. Tunaweza jifikiria kwamba tuko kwa kanisa la kweli, kuwe tunatetea dini. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba niliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi. Huyu ni Paulo. Alidhani yako kwa kanisa, kumbe yako kwa dini, akisema anatetea nani? Mungu. Na mnajua kile kilichokuwa. Dini ilikuwa na mpangilio mzuri kuanzia kuhani mkuu na Wayahudi wote na nini? Na makuhani. Lakini lili linaitwa kanisa lilikuwa na washiriki wangapi? Si ni wachache mitume? So tunaweza kuwa kwenye dini huku tukipingana na nini? Na kanisa la Mungu. Mungu wetu awabariki.
Amen.